So mi nawauliza sasa viongozi, sisi kama viongozi wa Kenya tuungane ili tuweze kufanyia kazi hawa wananchi, tupange ajira ya vijana wetu hawa. Wewe Julius, unajua katika budget ya CDF tumebadilisha sheria, mimi nimesha sign hiyo sheria ambayo sasa itakuwezesha kujenga ICT hub katika every ward hapa Kilgoris, ndio hawa maGen Z, hawa vijana waweze kufanya kazi ya ajira ya kupitia digital jobs. Mumeniambia ya kwamba iko shamba hapa ya affordable housing. Kabisa, mimi niko tayari. Hata tulikuwa tumeadvertise, lakini contractor tulipata ni mzembe kidogo, tukamwambia hapana. Ilikuwa ni mtu ya Kiswahili mingi na Kiingereza na hakuna kazi. So tumerudia tena kuadvertise. Hii town hii tunataka kujenga nyumba 500 ya kwanza, na kati ya hizo nyumba 500 ya kwanza, mama mboga na bodaboda mjipange, kutakuwa na nyumba hapa ya shilingi 3,000 na hiyo nyumba inakuwa yako. Nalipa 3000, baada ya 15 20 years inakuwa yako. Tuko na nyumba tena ya shilingi 5,000, tuko na nyumba ingine ya 7,000, tuko na ingine ya 10,000, tuko na ingine ya 15,000 kufuatana na hiyo. Sasa muanze kujipanga hapa.